Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba au umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako. Ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Basi bila shaka kuanzia hapo na kuendelea utakuwa ukiweza kupata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia wewe hapo moja kwa moja kwenye simu yako. Kizuri zaidi ya kwamba pindi ambapo utakapokuwa umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele, basi bila shaka utakuwa ukiweza kupokea ujumbe ama notification kwenye simu yako ikiweza kukujulisha kwamba kuna taarifa mpya ambayo imeweza kujili, nawe bila shaka unaweza kuitizama popote pale unapokuwepo. Maoni yako ni muhimu kabisa ukiweza kuniachia hapo kwenye upande wa comment taarifa hiyo ukiwa unaisikiliza ukiwa maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandike unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandike unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitakuja kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment kama ilivyo kawaida yetu. E bana, unafahamu kuhusiana na hapa nazungumzia mbio za ubingwa wa ligi kuu ya soka ya Tanzania Bara, pengine ndo zinaelekea ukingoni kabisa, ukiweza kushuhudia Yanga wakiweza kumaliza msimu kibingwa zaidi, na leo kutakuwa kuna sherehe kubwa kabisa za ubingwa wa ligi kuu ya soka Tanzania Bara kwa upande wa klabu ya Young African wakiwa wanakabidhiwa taji lao la ligi kuu ya soka Tanzania Bara, taji la 30 kwa upande wa makombe mengi, lakini taji la tatu mfululizo kwa miaka mitatu mfululizo ambayo Yanga amekuwa yuko bora kweli kweli, ukiweza kushuhudia mambo yakiwa yako burbul. Sasa ukiweza kushuhudia leo fainali hizo, lakini kuna taarifa ambayo imeweza kutrend sana katika mitandao ya kijamii ni kuhusiana na rais wa shirikisho la soka barani Afrika CAF, ambapo kwa siku ya jana alikuwa pale nchini Zanzibar, ambapo alikutana na Rais Dr. Mwinyi ambaye ni rais wa Zanzibar, ambapo wakaweza kujadili masuala kadhaa wa kadha ikiwemo kushuhudia fainali ambao alikuja kuitizama fainali za shule za Afrika ambayo ilikuwa ikichezwa pale katika visiwa vya Zanzibar, ambapo fainali hiyo ilikuwa inaitwa African School Football na kupokelewa na mwenyeji wake ambaye alikuwa ni rais wa shirikisho la soka la Tanzania Bwana Wallace Karia. Sasa rais wa shirikisho ambaye anazungumzia rais wa shirikisho la soka barani Afrika, hapa anazungumzia Motsepe, amekiri leo mapema kabisa juu ya kusema kwamba kile kilichoweza kutokea katika tarehe 5 ya mwezi wa 5 katika dimba la kule Loftus nchini Afrika ya Kusini, ambapo ilikuwa ikipigwa robo fainali ya pili baada ya kwanza kuchezwa pale kwa Mkapa, Yanga dhidi ya Mamelodi Sundowns walipomalizia kwa sare 0-0, lakini walipoelekea kule Afrika Kusini wakacheza robo fainali ya mkondo wa pili, ambapo mtanange uliweza kuisha kwa kile kilichoonekana ilikuwa ni bao, ilikuwa ni 0-0, Yanga akatolewa kwa mikwaju ya penalty. Sasa tukio kubwa ambalo liliweza kutokea katika mchezo huo ni baada ya Stephane Aziz Ki dakika ya 57 kupiga mshuti mkali kweli kweli, ukaenda kugonga mbao wa juu, mwisho wa siku kadunda ndani, na mwisho wa siku golikipa Williams akaweza kutoa, ikaonekana kupitia VAR kwamba lile sio goli, lakini kwa macho ya nyama rohoni, bila kupepesa macho, lile lilikuwa ni goli. Hatimaye rais wa shirikisho la soka Afrika CAF Patrice Motsepe amekiri kwa mdomo wake akiwa Tanzania kuwa goli la Yanga lililokataliwa na mwamuzi Beida Dahane kutoka kule Mauritania katika mchezo wa robo fainali dhidi ya Mamelodi Sundowns Afrika ya Kusini lilikuwa ni goli halali. Rais Motsepe ameyasema leo Alipowasili visiwani Zanzibar katika fainali za African School Football na kupokelewa na mwenyeji wake ambaye ni rais wa Tanzania hapa, ambaye ni rais wa shirikisho la Tanzania Wallace Karia. Na anasema kwamba japo rais wa CAF hataki kutoa maoni yoyote kuhusu maamuzi ya mwamuzi, lakini kwangu mimi nilivyorudi kuangalia lilikuwa ni goli halali, alisema rais wa CAF. Goli hilo lilifungwa na kiungo wa Yanga African Stephane Aziz Ki, ambapo mwamuzi alikataa kwa kile alichoamini kwa mpira au kuvuka mstari kwa wa goli. Mamelodi Sundowns walifuzu nusu fainali ya CAF Champions League kwa kuwatoa Yanga kwa penati baada ya tukio hilo. Motsepe alinunua klabu ya Mamelodi Sundowns mwanzoni wa miaka 2000. Kwa sasa amemwachia mwanaye aiendeshe baada ya kuchaguliwa kuwa rais wa CAF. Kwa mujibu wa kanuni za CAF, rais wa shirikisho hilo haruhusiwi kumiliki timu. Kukwepa kanuni hiyo, ikabidi Motsepe amwachie mwanaye aweze kuiendesha klabu hiyo. Lakini tunafahamu kabisa cha mtoto ni cha baba na cha baba ni cha mtoto. Sasa maoni ya Watanzania wanasemaje kuhusiana na kile ambacho rais wa CAF ameweza kukisema? Huyu hapa anaitwa Frank Jofu anasema kwamba leo ndo nimejua kwa nini watu wa Morocco hawamtaki huyu rais. Unaona bana. Aha, Lucas Bupolo anasema kwamba amekili kwa kinywa chake mwenyewe. Unaona bana. Huyu hapa anaitwa Mdoe Zaka anasema aende zake huko, itasaidia nini sasa? Mamelodi kwetu Yanga ni watesi daima na wachukia sana. Unaona bana. Aha, huyo akaweza kumaliza hivyo. Anaitwa Philbert Celestine anasema kwamba bora asingesema, anaongezea hasira, nafasi ya kwenda semifinal iliporwa. Yani sio kwamba maana watu wengi wanasema kwamba Yanga alitolewa, walifukuzwa yani kibabe yani. Anaitwa Johnson Kaguso anasema kwamba Mungu nifundishe kunyamaza, maana tusi ninalo tamani ni mtukane, na hisi hata siku ya kiamia sitohojiwa zaidi ya hukumu. Kijana tuache kwanza, tupo na jambo letu la ubingwa wa NBC. Unaona bana. Haya, huyu mwingine anaitwa Stuart Roy anasema kwamba mnafiki kwa sababu yupo Tanzania ndo anatumia kujisafisha, asingesema wakati ule ule. Sasa kama ni goli inasaidia nini kwa sasa? Unaona bana. Anaitwa Masudi Mwinjuma anasema kwamba akaogopa kupigwa mawe huko Zanzibar na kuzomewa, kwa nini asiseme siku ya pili baada ya mchezo? Kamati ikafanya maamuzi sahihi kufuatia kauli ya kiongozi mkuu. Unaona bana. Huyu anasema kwamba Daniel Joseph baada ya ndugu zake kutoka ndio anajua sio goli. De Tunis piga hao mpaka waseme ni goli. Unaona bana. Huyu hapa anaitwa Salumu Abdalla anasema kwamba kwa nini usiseme siku ile, leo ndio unasema ilikuwa goli? Kwani umeambiwa tunakulisha sumu? Acha uoga wewe, sema ukweli. Mungu atawasaidia kwenye kazi zenu binafsi, sikupenda. Huyu hapa anasema kwamba anaitwa Simbano Msangi anasema hapo ni Sauzi, kwani msimu juzi Simba ilipofungwa goli la offside na Orlando Pirates, refa hata hakushughulika na VAR. Baadaye hata kocha wao alikiri kuwa ni offside. Dawa yao hawa ni kufunga goli, ngoma inati nyavuni huko, yani akimaanisha kwamba ngoma lazima iingie ndo ajue kabisa ni goli. Kwa hiyo maoni ni mengi sana wakiweza kumlaumu rais wa shirikisho la CAF Motsepe, kwa nini hakusema mapema.